Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na jitihada mbalimbali za kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, hali ambayo imepelekea kukamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali na kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kwa kipindi cha mwezi Oktoba mwaka 2024, jumla ya kesi 1072 ziliweza kufikishwa mahakamani, ambapo kesi 195 hizi ziliweza kupata mafanikio makubwa kwa watuhumiwa kutiwa hatiani na kuhukumiwa vifungo, ikiwemo vifungo mbalimbali. Na kesi 751 hizi bado ziko mahakamani zinaendelea zikiwa katika hatua mbalimbali za kimahakama. Miongoni mwa kesi zilizopata mafanikio mahakamani kwa kipindi cha mwezi Oktoba mwaka 2024 pamoja na kesi ya shambulio la aibu, kubaka, kumpa mimba mwanafunzi na unyang'anyi wa kutumia silaha. Katika kesi hizo sasa, mtuhumiwa Vitus Tadeo mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Mwasanga jijini Mbeya, huyu alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka binti wa miaka 8, jina tunalihifadhi. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi na ni mkazi wa Mwasanga jijini Mbeya. Hukumu hiyo imetolewa katika mahakama ya wilaya ya Mbeya mbele ya Mheshimiwa Skauti tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024 na ikiwa inaendeshwa na mwendesha mashtaka wa serikali Agustino. Vile vile mtuhumiwa Christopher Kidumba almaarufu Shumita, huyu ana umri wa miaka 55, mkazi wa kijiji cha Kanioga katika wilaya ya Mbarali. Huyu amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kumbaka binti mwenye umri wa miaka 8 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kanioga. Jina la huyu mhanga pia tunalihifadhi. Na hukumu hiyo ilitolewa katika mahakama ya wilaya Mbarali mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mwandumbya na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi wa polisi ambaye anaitwa Kombe. Vile vile mtuhumiwa Pasco Aaron miaka 26, mkazi wa Ilomba, Asajile Isaac miaka 30, mkazi wa Sai, na Arnold Gaspar miaka 27, mkazi wa Itua katika jiji la Mbeya. Kwa pamoja hawa watuhumiwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha walilolifanya kwa mhanga mmoja ambaye ni Filipo Mwasomola miaka 29, ambaye ni utingo wa gari na mkazi wa Soweto jijini Mbeya. Hukumu hiyo ilitolewa katika mahakama ya wilaya Mbeya na Mheshimiwa Hakimu Chua tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 chini ya mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel. Pia mtuhumiwa John Mwasaka miaka 42, mkazi wa kijiji cha Mwaya, huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela pamoja na kumlipa fidia mhanga kiasi cha shilingi 300,000 kwa kosa la shambulio la aibu alilolifanya kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye jina pia tunalihifadhi, ni mwanafunzi wa shule ya awali katika shule ya msingi Mwaya iliyopo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Na hukumu hiyo imetolewa katika mahakama ya wilaya ya Kyela na Mheshimiwa Hakimu Pius Barnabas Novemba 4 mwaka 2024, ikiwa inaendeshwa na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi msaidizi Bihemo Mayangera Dawa. Mtuhumiwa mwingine ambaye ni mtoto wa umri wa miaka 17, mkazi wa kijiji cha Kilambo, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Ikimba, naye amehukumiwa kifungo cha miezi 12 kifungo cha nje pamoja na kumtaka alipe fidia kwa mhanga kiasi cha shilingi 200,000 kwa makosa ya kubaka na kumpa mimba mwanafunzi, na alitenda kosa hilo Julai 15 mwaka 2024. Hukumu hizi pamoja na adhabu, ndugu wanahabari, zinaonyesha ni namna gani jeshi la polisi kupitia wataalamu wake wa upelelezi wa makosa ya jinai walivyo wabobevu katika ukusanyaji wa ushahidi, ikiwemo kupata ushahidi wa kisayansi pamoja na ukusanyaji wa ushahidi kutoka kwa mashahidi wengine, hali ambayo imepelekea kuweza kupata mafanikio haya. Linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na hasa kutoa ushahidi mahakamani ili kesi zingine ambazo bado zinaendelea na zile ambazo tunaendelea kuzikamata ziweze kupata mafanikio kama haya. Na hii ni kwa mwezi wa 10 ndio tumepata mafanikio. Kwa hiyo mwezi wa 11 tunaamini kwamba pia tunaweza kupata mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi kuja kutoa ushahidi. Lakini pia tunatoa shukrani kwa vyombo vyote vya haki jinai ambavyo tumeshirikiana navyo sisi jeshi la polisi. Tunashukuru sana kwa sababu wameweza kutuhakikishia kwamba haki imetendeka dhidi ya washtakiwa wote na watuhumiwa wote waliokamatwa kwa makosa mbalimbali ambayo yametendeka na haya ambayo nimeyataja. Jumla ya magari 5618 yalikaguliwa, ambapo magari 104 yalikaguliwa na kuonekana kuwa yana changamoto mbalimbali za kiufundi na kuwataka wamiliki pamoja na madereva kurekebisha kasoro hizo ili yaweze kuingia barabarani. Kwa sambamba na hayo, katika harakati hizo za kuzuia na kudhibiti matukio haya ya ajali barabarani, mkoa wa Mbeya kwa kipindi hicho cha mwezi Oktoba mwaka 2024 tunao madereva watatu mpaka sasa ambao wameweza kufungiwa leseni zao za udereva kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani, ikiwemo kuendesha gari kwa mwendo kasi na kuyapita magari mengine katika maeneo ambayo ni hatarishi, hususan maeneo ya miteremko na kusababisha ajali. Lakini pia kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, jeshi la polisi linaendelea kuomba wananchi na hususani wananchi wa mkoa wa Mbeya wale waliojitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye nafasi mbalimbali waweze kutekeleza wajibu wao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi zilizokwisha wekwa. Kwa hiyo hatutegemei kuona chama chochote kinakwenda ndivyo sivyo, au mgombea yoyote anakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu taratibu, kanuni na sheria zimekwisha elezwa na wamekwisha pitishwa kwenye hizo sheria. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kila mmoja wakati unaofaa aweze kunadi sera zake, kwa sababu uchaguzi sio ugomvi. Na kwa kipindi hicho sisi jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba yeyote atakaye kwenda kinyume na taratibu na kufanya makosa haya ya jinai hatutamfumbia macho, tutamkamata. Na kama mnavyojua na kama mnavyoona wanahabari, taratibu ni hizi hizi za kuwafikisha mahakamani, na tunaomba sana wadau wengine wa haki jinai waendelee kufanya haya ambayo wameyafanya. Kama akibainika amefanya kosa, basi aweze kupata haki yake. Na hiyo ndio sehemu mojawapo ya kuweza kuionyesha jamii kwamba kweli sheria ni msumeno.